Tumetoka kuzungumza hapa na Ally Shabani Kamwe, lakini pia nipata nafasi ya kuweza kuzungumza na semaji la CAF Ahmed Ally. Habari ya Arusha?
Salama.
Jicho hilo vipi?
Ah, nimevutiwa na wewe.
Sasa unakuwa unavutiwa na wangapi semaji?
Ah, hiyo wewe hutakiwi kuhesabu. Jua tu mimi nimevutiwa na wewe. Na nina haki kuvutiwa na wewe.
Hali ya Arusha unaionaje?
Ah, baridi.
Tuko katika kongamano la 16 la ununuzi wa umma la Afrika Mashariki. Wewe ni miongoni mwa wale ambao wameshiriki katika kongamano hili. Tuzungumze uzoefu, experience ambao umeipata katika ufunguzi wa kongamano hili la ununuzi wa umma la Afrika Mashariki.
Kwanza ninayo furaha kubwa mimi kama Ahmed Ally kushiriki katika historia hii kubwa ya PPRA kwa maana ya sekta ya manunuzi, lakini kwa klabu ninayowakilisha kwa maana ya Simba Sports Club ni heshima isiyomithilika taasisi ya PPRA kuona umuhimu wa kutushirikisha na sisi katika uzinduzi wa mfumo huu mpya wa manunuzi maarufu kama NeST. Na mimi naweza nikasema kwamba Tanzania imezaliwa upya kwenye swala zima la manunuzi. Yapo mambo mengi sana yanakwenda kuongezeka thamani na ubora kupitia mfumo huu wa NeST. Lakini kama haitoshi, watu wote ambao wanahusika na kuomba tenda wanakwenda kupata usalama zaidi na uhakika zaidi wa mambo yao kupitia mfumo huu wa NeST. Kwanza ni time consuming, mambo ya kukaa tena kuanza kujazajaza mipango mipango kwenye karatasi na nini, maana yake rasmi kuanzia hivi sasa jambo hilo linakuwa halipo tena. Lakini una uhakika utakachokisubmit kitafika mahala husika. Mipango ya faili halionekani, sijui nani alikabidhiwa nani hayupo. Kuanzia sasa haya mambo hayapo tena. Na kama ambavyo amezungumza mgeni rasmi Mheshimiwa Doto Biteko ni kwamba tunakwenda kuwa na transparency, uwazi wa hali ya juu mno. Yaani unajua umeomba, unajua umeomba nini, na unajua majibu yanatoka lini, na majibu yakitoka unajua umepata na umekosa kwa sababu gani. Hii ni kitu ambacho kinaongeza thamani kubwa. Lakini manunuzi ndio jambo kubwa zaidi kwenye budget ya serikali. Wataalamu wanasema ni 70%. Maana yake ni kwamba 70% ya budget ya Tanzania ni manunuzi. Kama manunuzi yatakuwa mabaya, kama manunuzi yatakuwa ya hovyo, kama wanaopewa kununua hawakupata kwa njia stahiki, maana yake ni kwamba tumeharibu bajeti ya Tanzania kwa 70%. Kwa hiyo mfumo huu wa NeST kusema kweli unakwenda kurekebisha vitu vingi zaidi. Lakini kwenye sekta ya michezo, watu wengi wanaposikia kutenda, wanaposikia mambo ya manunuzi, wanajuaga ni vile vitu ambavyo vinatumika na serikali moja kwa moja, sijui shule, mambo ya shuleni, sijui miundombinu na vitu kama hivyo. Kiuhalisia ni kwamba hii NeST inamgusa na inamhusu kila mtu. Sisi kwenye michezo inatuhusu moja kwa moja, na wale wote ambao wanapenda ama wanahitaji kufanya biashara na serikali, sasa huna haja ya kumpigia simu waziri wa michezo ama katibu mkuu wa michezo kumwomba akupe tenda fulani ama akupe kazi fulani. Unachopaswa kufanya ni unahitaji kufanya biashara na serikali, unahitaji kuagiza vifaa vya michezo, unahitaji kufanya chochote ambacho kinahusiana na michezo. Cha kufanya ni kuingia kwenye NeST, tenda imetangazwa, nenda pale ka apply ili uweze kusupply hiyo vifaa kama ni serikalini ama kwenye taasisi yoyote ya kiserikali. Kwa hiyo ni mfumo ambao uko wazi sana na uzuri ni kwamba mimi nilichopendea mfumo huu haujajikita kwa wafanyabiashara wakubwa pekee. Imeshuka chini mpaka kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Una mtaji wako wa 100,000, NeST ni kimbilio lako. Una mtaji wako wa 200,000, NeST ni kimbilio lako. Maana yake ni kwamba tunaweza kushindana. Mwenye 100,000 atashindana na mwenye 100,000 mwenzie, na kila aina ya tenda inapatikana katika mfumo huu wa NeST.
Kama ulivyosema kwamba tenda zinashuka mpaka chini kwa Watanzania wa hali ya chini kabisa. Simba Sports Club ina mashabiki wengi sana. Wewe kama semaji umepata hii bahati ya kuwa msemaji pia wa mfumo huo wa ununuzi wa umma kielektronic NeST. Sasa unakwendaje kulisemea hili jambo na kuonesha fursa zilizopo za kufanya biashara na serikali hasa kwa wanasimba?
Kwanza mimi mwenyewe personal naanza rasmi kuwa mtumiaji wa NeST, na uzuri nilivyokwenda kutembelea PPRA wiki iliyopita nilisajiliwa. Kwa maana yake mimi binafsi naanza kutumia mfumo wa NeST, lakini ninalo jukumu kubwa la kuwashauri na kuwashawishi wale wote ambao wanahitaji kutumia NeST, kuwaeleza mema na mazuri. Unajua binadamu huwa ni muoga wa jambo jipya, na uoga ni kwa sababu anakuwa ajui kitu gani kilichomo ndani ya kitu kipya. Hivi sasa kuna watu wanaogopa NeST, wanaona sasa tena kompyuta, sasa tena laptop, sasa zinakuwa nyingi, ni kwa sababu ya hofu. Kwa jukumu langu mimi ni kwenda kuwaelezea wana Simba na wapenda michezo kwa ujumla urahisi wa kutumia NeST, umuhimu wa kutumia NeST, thamani na ubora wa kutumia NeST. Naamini watu wakishafahamu, taarifa ikiwafikia vya kutosha, uoga utawaisha na wengi watakuwa tayari kutumia mfumo huu.
Kwenye tenda za serikali kuna kitu kinaitwa partnership. Tuna Simba na Yanga utani. Sasa hivi tumeona kwamba utani wenu ni utani ambao sio ule kama ulivyokuwa kipindi cha nyuma. Sasa hivi ni utani ambao una urafiki ndani yake. Vipi nyinyi kama wasemaji mjafikiria labda kuwa partner, yani ukaweka kidogo nikaweka kidogo, alafu tukaangalia tenda gani ya serikali hapa ambayo tunaweza tukaimudu tukaingia na kuweza kufanya biashara na serikali? Wewe sasa kama msemaji Ahmed Ally pamoja na Ally Kamwe, hapo mwezi kubadilisha msemaji wenu ukawa fursa pia kwa masuala ya ununuzi wa umma?
Hatuwezi.
Ally amesema anaweza.
Hatuwezi. Kama ni urafiki uishie tu kwenye kuzungumza hivi hivi, na kama ni utani uishie tu kwenye mpira. Kwenye mambo ya kibiashara hatuwezi, atanzulumu. Huwezi kufanya biashara na Mpare, atakunyoosha tu.
Umepata hiyo bahati ya kushuhudia uzinduzi wa mfumo wa kielektronic NeST umezinduliwa hii leo. Lolote la mwisho la kuzungumza na Watanzania kwa ujumla wake ni lipi? Kama balozi.
Mkombozi wa manunuzi amefika, ndivyo ambavyo unaweza ukamuita NeST na sio namna nyingine yoyote ile. NeST ni mkombozi kwenye sekta ya manunuzi, anamkomboa muombaji na anamkomboa anayeendesha ile tenda. Kwa hiyo ni jambo bora, ni jambo la maana. Wale ambao tayari wameshatumia NeST wanaelewa hiki ambacho ninakisema. Wale ambao hawajatumia NeST, ili wathibitishe hiki ambacho nawaambia, ni vema wakajiunga wakaenda kutumia NeST. NeST inamsaidia kila mtu. Unajua kuna kitu kina faida upande mmoja, lakini kwa NeST ina faida pande zote mbili, anayeomba na yule anayeendesha mchakato. Kwa sababu sasa hana haja ya kuanza kupekua amejali kaomba kitu gani, kuna kitu haja attach na kitu kama hicho. System yenyewe ukishakamilisha umeattach kila kitu, system ina detect kwamba bana wewe umequalify, tenda yako hiko hapo, subiri subiri majibu. Kwa hiyo inamrahisishia kila mtu, kwa maana ya anayeomba na yule anaendesha mchakato, lakini yule ambaye anasubiri sasa kupata mfanyabiashara ili afanye naye kazi, anakuja kupata competent mfanyabiashara ambaye amepita kwenye mifumo mizuri, amechujwa sawasawa na ameshinda hiyo tenda kihalali. Maana yake ni kwamba ni mtu mwenye uwezo wa kufanya ile kazi ambayo ameiomba. Hapo sasa hakuna janja janja, hapo hakuna shortcut. Umempigia yule, amekusaidia, amekuconnect, amekuunganisha, matokeo yake unakwenda kwenye kazi unashindwa kudeliver kwa sababu umepita kiujanja ujanja. Hii maana yake ni kwamba atakayekabidhiwa tenda ni mtu ambaye amequalify na ile tenda atakwenda kuifanya kwa ubora wa 100%.
Kwa hiyo mbali na kwamba kuna mfumo wa NeST, lakini bado unaogopa kufanya biashara na Ally.
Ah, siwezi. Siwezi wewe. Hela yangu naipenda.
Sawa, kama ulivyomsikia Ahmed Ally kile ambacho amekizungumza na namna ambavyo anakwenda kusimama yeye kama balozi kuhakikisha kwamba swala zima la ununuzi wa umma linafikia Watanzania wengi kwa ujumla wake.
Bado tuko hapa AICC na leo ndo kwanza siku ya kwanza ya kongamano hili la ununuzi wa umma la Afrika Mashariki. Mimi naitwa Sonata na kama nilivyokuahidi kwamba yale yote ambayo itakuwa yanajiri hapa basi nitakuwa nakuletea moja kwa moja kuweza kujua nini hasa ambacho kinaendelea hapa Arusha.